Leo nataka nikwambie hivi kwamba huwezi ukaingia kwenye mahusiano una uhakika kwamba mtu fulani hatokusaliti, mtu fulani hatokuacha, mtu fulani atabaki na wewe. Huwezi. Huwezi. Leo nataka nikutoe wasiwasi kwamba kama unaingia kwenye mahusiano fulani na mtu kwamba unamwamini 100% mtu fulani atabaki na wewe, hatokuja kukuacha, hatokuja kufanya kitu chochote kwenye maisha yako, unajidanganya. Unachotakiwa wewe kuingia nacho kwenye mahusiano na mtu fulani, unajua kwamba nitaweza kuvumilia au nitaweza kuhandle situation yoyote itakayotokea kwenye mahusiano. Pia nitakuwa na ujasiri wa kuondoka au wa kumwacha pale inapotokea hali ikawa sio. Kwa sababu unapomwamini mtu kwamba naingia kwenye mahusiano na mtu fulani, mimi namwamini 100% huyu mtu hatakuja kuniacha. Namwamini 100% huyu tutapendana mpaka mwisho wa maisha yangu. Namwamini 100% huyu nitabaki naye mpaka mwisho wa maisha yangu. Unapoingia na uhakika unajidanganya. Unapotembea na uhakika unajidanganya. Unachotakiwa wewe ni kuamini katika muda kwamba muda utasema. Kwa sababu kuna watu wengi walianzisha mahusiano wakiwa wana imani kwa wapenzi wao. Sasa ilivyokuja kutokea hali ikawa ndivyo sivyo, wengine walikunywa sumu, wengine walijinyonga. Kwa badala ya kuja kutengeneza tension kubwa kulingana na hali ambayo ulikuwa umeweka uaminifu mkubwa kwa mtu fulani kwamba ni mtu ambaye atakuthamini, hato cheat, hatofanya kitu chochote, alafu baadaye akaja akafanya hivyo, madhara utakayoyapata ni makubwa. Unatakiwa uingie kwenye mahusiano wewe ukisubiri muda uzungumze, alafu na kutengeneza kwako na kutengeneza thamani yako, na hapo ndipo utatengeneza maisha ya mahusiano ambayo hayatokuwa na pressure kwenye maisha yako. Asante sana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you.